Tupate riziki mwanangu. Mwanangu Amina, hapa tumepokea posa.
Ndio.
Tunatarajia ugeni sasa hivi. Unahitajika uolewe.
Hey mama. Niolewe? Hapana mama. Kumbuka mimi ni bado mdogo. Muda wa kuolewa mimi ni bado.
Una utoto gani mpaka usiolewe?
Yaani mama, kila kukicha uolewe, uolewe.
Wewe umri ushakuwa mkubwa. Una utoto gani mpaka ukatae kuolewa? We mtoto wewe.
Mama, nishasema sitaki kuolewa.
Utaolewa. Usiolewe una utoto gani wewe?
Sitaki.
Una utoto gani? Unakoelekea wapi naomba? Unaenda wapi huko? Hiyo nyumba umeijenga wewe? Nyumba nimeijenga mimi na mume wangu. Naye nenda katafute maisha yako. Unakataa nini kuolewa? Una utoto gani usiolewe wewe? Wewe unajifanya mdogo sasa hivi, una utoto gani wewe? Unataka uzeekee nyumbani hapa? Wewe mtoto una matatizo eh? Unanipanda kichwani, si ndio? Utaolewa tu. Huwezi hapa ukakaa nyumbani kwangu mimi. Uzeeke hapa nyumbani. Eti mimi mdogo, mdogo.
Hivi kwani kuolewa ni lazima?
Ndio, ni lazima. Ikifikia muda na ukapata mtu sahihi lazima uolewe. Kwani vipi?
Hili jambo waga linanitatiza sana unajua. Nikiamka, nikienda kutembea, nimerudi, nimekula, tumekunywa chai. Mama ni muda wote ni posa, posa, posa. Mimi sihitaji kuolewa kwa sasa hivi.
Kwa nini hutaki kuolewa sasa? Kitu gani kinakuzuia usiolewe?
Lolo. Mimi mpenzi wangu ni Brown, nahitaji kuolewa na Brown hata kama hayupo lakini najua bado ananipenda na atarudi tu.
Huyo Brown ana nini unamng'ang'ania siku zote? Brown mwenyewe si wa simu, si wa message, si wa barua. Ana nini Mina? Hem, kubali tu uolewe.
Naona kama saizi tunataka kupishana maneno, si ndio? Mimi nishasema nampenda Brown na nitamsubiri Brown mpaka siku atakayorudi. Sihitaji kuolewa basi.
Sasa na mimi nasema hivi. Ukiamua kuolewa sawa, ukiamua kutokuolewa sawa, hayo ni maisha yako.
Mina. Mina. Mina.
Shikamoo mama.
Unawaza nini?
Siko sawa bado mama. Hizi mada za kila siku, ndoa, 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 ndoa zinanifanya nakosa amani mama. Mimi bado na ndoto zangu mama. Nikiolewa nitakuwa nishapoteza kila kitu mama.
Nisikilize mwanangu. Ndoto zako zitatimia. Sawa? Mbona mimi na baba yako ndoto zetu zimetimia? Kwa nini wewe zisitimie? Ukiwa na mumeo mtapanga na ndoto zitatimia. Usiwe na wasiwasi mwanangu, sawa? Usilie. Sawa mama? Usilie mwanangu. Si unamwona mwenzio Zura? Mbona ana maisha mazuri tu na mumewe? Wewe kwa nini unakuwa na hofu? Kuna umri mwanangu, ukikaa nyumbani hata majirani watatunyoshea vidole. Lakini ukiolewa heshima inakuwepo kwenye familia, sawa? Nikubalie mwanangu. Umenisikia mwanangu? Nikubalie mimi mama yako. Yataisha hayo, usiwe na wasiwasi. Usiwaze. Hata mimi nilitokea huko huko.
Odi. Odi. Mina. Mina.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba za siku.
Salama za siku nyingi.
Nzuri, vipi yani?
Safi, hatuonani.
Mimi nipo.
Nimekuja nimegonga nyumba nzima hamna mtu.
Nilitoka ndo narudi sasa hivi.
Na ndo nilikuwa mimi naondoka zangu.
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu na maongezi kidogo.
Haya.
Tosha. Nuru mwanangu.
Niambie mamangu.
Ukikaa na rafiki yako Amina, hivyo anakwambia nini?
Haniambii chochote, ananiambia tu vitu vya kawaida tu.
Hivyo swala la kuolewa wewe mwanangu unalichukuliaje?
Mbona ni jambo la heri mama.
Hivi kwa mfano umeletewa posa, unaichukuliaje?
Mama, posa, mbona ni jambo la heri? Nitashukuru sana sana sana.
Basi ukaege na rafiki yako, huo unamshawishi aolewe.
Sawa, haina shida mama, mimi nitamshauri vizuri.
Maanake yeye kuolewa hataki kabisa.
Kwa nini hataki kuolewa?
Yaani hata mimi mwenyewe mama mtu kwa kweli ananichanganya sana kichwa changu.
Haina shida mama, mimi nitakaa naye nitamshauri tu vizuri. Atakaa sawa, atakubali.
Nitashukuru mwanangu.
Sawa mama.
Sasa Mina, bwana, nimekuja tuzungumze kutokana na lile swala ule mchakato ambao tulishaongea toka mwanzo. Na kama vile unajua barua tayari ishafika wapi? Kwenu. Unaona? Sasa sisi au mimi niko tayari na pia maandalizi yanaendelea, pia nishajipanga vizuri. Kwa hiyo tunahitaji au nahitaji nikuoe, tuoane, tuwe pamoja. Sasa wewe mwenzangu, sijui unafikiria nini? Au ile swala unalichukuliaje?
Kwa hiyo unataka kunioa?
Yes, yani nataka nikuoe. Kwanza mzee amesema ataandaa usafiri, chakula, bi mkubwa naye amesema ataandaa vitu vyake. Kwa hiyo pale mtaani tunataka tufunge mziki. Hiyo siku hiyo watu wanataka wale, watu wanywe mpaka asubuhi. Kifupi sisi tuko vizuri. Kwa hiyo sasa wewe tu.
Ni sawa, hata mimi nimependa pia. Nitakubali kuolewa na wewe. Ila tu nisingependa nikufiche kitu kimoja.
Mina, usiogope, uko na mimi hapa. Sheikh Ali, uko na mimi, tuko wawili. Zungumza Mina, yaani kwa be free. Zungumza. Kitu gani?
Mimi ni mgonjwa.
Unasemaje?
Mbona umestuka?
Umenistua wewe.
Hapana, mimi nimeona bora nikwambie kwa sababu unahitaji uwe mume wangu ndoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kuficha kwa sababu inaweza ikawa mbeleni tukaambukizana. Na ni homa kubwa, sio homa ya kawaida.
Wewe mgonjwa?
Yeah.
Yaani mtoka kule umetembea mpaka hapa mgonjwa?
Yeah, naumwa. Homa yangu haiwezi kuonekana hivi kwa macho, lakini naumwa na ni homa kubwa sana. Ugonjwa ambao naumwa sio ugonjwa mdogo kama hivyo unavyofikiria, na ni kwa dunia mzima, ni miongoni mwa magonjwa yote makubwa. Kwa hiyo mojawapo ndo ambao naumwa.
Sikiliza Mina. Ujue kifamilia sisi tunajiweza. Mimi nitakutibu. Nitakupeleka mpaka India. Sasa ugonjwa gani mbona uzungumzi? Mina wewe.
Umesikia? Baba, mamangu pia walijaribu kunitibia lakini wameshindwa kwa sababu nilishaambiwa imeshindikana. Alafu nimeamua nikuambie nisikufiche kutokana na ugonjwa unaambukiza.
Kwa hiyo endapo tutaishi mke na mume, mimi na wewe, kuna uwezekano wa kuambukiza pia hata na wewe.
Basi.
Hey, mbona unaondoka?
Toka.
Wewe unacheka nini? Ali yuko wapi?
Mama Ali kakimbia.
Nakuuliza Ali yuko wapi? Mbona unijibu? Ali kakimbia vipi?
Mama, uliambia nikaonane na Ali. Nimefika, Ali kaniona kakimbia.
Umemfanyia nini mpaka akimbie?
Sasa mimi nitafanya nini? Nimekutana naye kaniona kakimbia.
Wewe una matatizo eh? Wewe mtoto una matatizo gani wewe? Una matatizo nakuuliza? Wewe umekuwa taila nakuuliza. Wewe una matatizo gani wewe? Utakuwa taila wewe. Na hivi vyombo utavimalizia wewe hivi. Pumbavu wewe. Na utaila wako.
Ndio safi sana. Hicho ndicho nilichokuwa nikitaka. Ali akiniona. Akiniona sitaki kuolewa. Mama huyo. Shikamoo mama.
Baba. Mina.
Eh, mama.
Mwanangu leo nina furaha.
Nakuona.
Nina furaha mwanangu yani. Mwanangu hapa tumepata ugeni. Nimeletwa posa.
Mama.
Umeletewa posa.
Mama, posa nyingine tena. Mama, mimi nishasema sitaki kuolewa mama. Kwani hamna wasichana wengine? Lakini kwa nini kila siku mimi mama?
Bahati haijirudii mwanangu. Hebu kubali kuolewa mama.
Mama. Mama hapana. Mama, mama kuhusu swala la kuolewa naomba unisamehe.
Hebu ulizika.
Hapana, sitaki mimi.
Naomba mwanangu ulizike ili na mimi ni
Mama mimi sitaki, sitaki.
mwanangu kubali kuolewa. Umesikia mwanangu? Hamna bwana, kubali kuolewa.
Hapana mama, mimi sitaki.
Kubali kuolewa. Sasa unajua mwanangu, nisikilize nikwambie. Ndoa ni heshima, sawa? Yaani utakapoolewa wewe, yani mimi nitafarijika yani hapa mtaani, yani hata hivyo unakataa kuolewa mwanangu, maisha yenyewe haya yalivyokuwa magumu hivi. Kubali. Mwanangu nataka uzeekee nyumbani kweli, Amina? Kubali bwana kuolewa mwanangu. Hebu nipe faraja na mimi mama hapo nijisikie raha.
Mina, nashukuru umefika na umefika muda mwafaka. Nimekuita hapa ili tuweze kuzungumzia masuala yetu. Naona kila kitu kimekaa sawa, kama imebaki tu mimi na wewe kukubaliana tu kama je upo tayari.
Ni sawa, nipo tayari. Lakini kuna kitu kimoja nisingependa nikufiche.
Ya, hata mimi pia napenda tusifichane chochote na usinifiche kitu na mimi sitakuficha kitu.
Mimi naumwa. Naumwa, naishi kwa matumaini.
Oh. Okay. Sio mbaya Amina, kwa sababu nahisi tumekutana. Hata mimi pia naishi kwa matumaini. Yeah.
Kwa hiyo wewe unaumwa?
Yeah. Na mimi pia ninaumwa.
Lakini mimi sijamaanisha hivyo, mimi siumwi.
Hauumwi?
Ya, siumwi, sio.
Oh. Okay. Sio mbaya, tumekutana pia. Hata mimi sikumaanisha kama ninaumwa.
Sasa mbona unanichanganya? Sielewi.
Yaani na mimi mwenyewe pia siumwi, ni mzima wa afya. Tena mzima kabisa. Heri, huumwi na mimi siumwi. Tumekutana wote wazima. Hakuna wa kumuumiza mwenzie. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea na jambo letu. Sasa mbona hauna furaha? Mimi nataka ufurahi. Wewe huumwi na mimi siumwi. Jambo la heri linaendelea na ulishakubali. Yes. Mina, nilijua ukisikia hilo utafurahi. Sasa why? Utakuwa unafurahi moyoni moyoni. Mwenye nafurahi sana. Hata jibu.
Bibi, nimekuja nataka unipe ushauri. Pale nyumbani kuna shida baina yangu mimi na mama. Kila kukicha ni habari za posa tu. Tumelala tumeamka ni habari za posa tu. Siku zote lakini namjibu mamangu, naambia mama, sitaki kuolewa kwa kipindi hichi, umri wangu bado hauruhusu. Lakini mama anafikia anaongea maneno kiasi kwamba ananijibu endapo nitakataa kuolewa basi nihame katika ile nyumba. Kwa hiyo nimeamua nije kwako bibi ili unipe ushauri nifanyeje katika hilo.
Ushauri wangu niokupa mjukuu wangu, bora ukubali kuolewa. Kwa sababu mtoto yoyote wa kike akikua sharti aolewe. Sio sawa na kufanya zinaa, bora uolewe bibi. Mungu ndo alivyopenda mtoto wa kike akikua aolewe. Mama bado hajakwambia baya, kakwambia zuri tu.
Naona kama umri wangu bado bibi.
Amna umri gani bado? Mbona umri umeshafikia kabisa. Lakini Mina, nasikia imekuja posa ingine. Sasa ukiipoteza bahati hii haitojirudia tena, na kuolewa ni ibada.
Sawa, nitafanya hivyo bibi. Sawa bibi, nitafanya hivyo. Kwani umeamua kufanya kazi ya mkeo?
Jamani. Kwani ni vibaya mimi kukusaidia? Kazi ni kusaidiana. Nimeona hilo sikutoka. Kuna bwana nikusaidie.
Aha, basi sawa. Ngoja mimi niko hapa ndani niendelee na kazi zangu.
Ndio hivyo mama, kila siku najiuliza mimi nitaolewa lini mama? Yaani wenzangu wote wameshaolewa na Amina naye kaolewa.
Nimebaki peke yangu mama, mimi sijui nitaolewa lini.
Usihofu mwanangu. Riziki yako ipo inakuja, sawa? Yaani usikimbilie kuolewa. Yaani heri Mwenyezi Mungu akuletee mume wa heri mwanangu, sawa? Wala hata usihofu. Utaolewa tu mwanangu, umenielewa?
Lakini mama, umri wangu unaenda.
Mungu yuko pamoja na wewe, sawa? Unaswali suna za usiku?
Naswali sana mama. Yaani hizo naswali sana sana.
Na tena mwanangu, Mungu hampi mtu anachokitaka. Humpa mtu kinachomfaa. Usihofu mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa. Nashukuru kwa kunipa moyo. Nitaendelea kusubiri, ipo siku na mimi nitaolewa.
Amina inshallah. Mimi na mimi nitakuombea dua.
Haya, sawa mamangu.
Haya mwanangu, nashukuru.
Haya.
Danuru, samahani lakini nina shida na wewe kweli na nina mazungumzo na wewe kweli. Maana nimekuja kuna fununu nimezisikia kuhusu rafiki yako Mina.
Hey.
Asante.
Karibu.
Mambo.
Poa, karibu.
Ndio.
Mzima za utokako?
Salama za hapa.
Kwema.
Vipi shemeji?
Yupo katika kidogo.
Ah, da. Sasa kuna kitu nataka tuongee.
Eti kuna jambo eti? Wewe naye uishi?
Shoga yangu.
Niambie.
Asubuhi nilienda mtoni kuchota maji. Mara nasikia Nuru Nuru. Kugeuka nisimwone Brown.
Brown?
Eh. Mbona kama uamini?
Ni Brown au ni umemfananisha?
Nimegeuka na nikamwona kwa macho yangu ni yeye.
Ni Brown. Kwa sababu ni kitu ambacho ni kigumu sana kuamini. Brown kweli ni Brown. Oh. Hapana, sitaki kuamini. Ikawaje?
Akataka kuanza kuniuliza habari zako.
Ndio.
Kwani nimemjibu kitu? Sijamjibu chochote kwa sababu wewe una maisha yako na yeye ana maisha yake. Yaani sije nikagombanisha ndoa yako.
Okay, sawa. Asante sana kwa ujumbe. Kesho nitapita pale nyumbani au la nitaenda kwa mama.
Basi sawa, mimi nikuache.
Haina shida.
Utaniegea kwa shemeji.
Haina shida, asante sana.
Haya.
Danuru,
Brown, umenifuata mpaka huku?
mimi nina shida na wewe. Unapambana zako.
Karibu.
Nagonga huko kote, kumbe uko umekaa huku. Nitafuta muda wote, kumbe uko hapa.
Karibu Mina.
Mbona umekuwa na huzuni hivyo?
Mina, lazima niwe na huzuni.
Nini shida?
Yaani kila siku nakaa nafikiria. Mimi nina mkosi gani Mina? Huwa nakaa najiuliza kila siku mimi nitaolewa lini? Umri unazidi kwenda, sijawahi hata kuletewa posa. Lazima najisikie vibaya.
Ni sawa, lakini upasi kuwa hivyo.
Umri wangu unaenda, lakini Mina, nyinyi wote ni wadogo kwangu, lakini wote mmeshaolewa. Mimi mpaka lini Mina?
Ni sawa, lakini ipo siku, muda ukifika tu, ipo siku utakuja kutolewa na utaolewa na utaishi kwenye ndoa yako. Naomba basi urelax.
Hapana Mina.
Please, kweli.
Sio na mkosi gani Mina?
Hapana shoga yangu. Hapana, hebu relax kwanza. Upasi kuwa hivi. Ipo siku Mungu atakuona pia, utatolewa barua, utaolewa. Muda ukifika tu, ila sio unakaa unawaza kama hivi unakosa amani.
Umri wangu unaenda Mina.
Sawa? Hapana. Mungu ana yani kila binadamu anapangiwa nani yake, ratiba yake. Kwa hiyo ikishafika ratiba yako, basi usijali shoga yangu, utaolewa, sawa?
Najisikia vibaya kwa sababu mamangu naye najisikia vibaya.
Sawa, pole, pole, usijali. Pole.
Mina, ndani nini? Tumbo. Wewe angalia dawa. Naomba yako kuangalia dawa. Pata dawa. Nakuja.
Usihofu mwanangu. Riziki yako ipo inakuja, sawa? Yaani usikimbilie kuolewa. Yaani heri Mwenyezi Mungu akuletee mume wa heri mwanangu, sawa? Wala hata usihofu. Utaolewa tu mwanangu, umenielewa?
Lakini mama, umri wangu unaenda.
Mungu yuko pamoja na wewe, sawa? Unaswali suna za usiku?
Naswali sana mama. Yaani hizo naswali sana sana.
Na tena mwanangu, Mungu hampi mtu anachokitaka. Humpa mtu kinachomfaa. Usihofu mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa. Nashukuru kwa kunipa moyo. Nitaendelea kusubiri, ipo siku na mimi nitaolewa.
Amina inshallah. Mimi na mimi nitakuombea dua.
Haya, sawa mamangu.
Haya mwanangu, nashukuru.
Haya.
Danuru, samahani lakini nina shida na wewe kweli na nina mazungumzo na wewe kweli. Maana nimekuja kuna fununu nimezisikia kuhusu rafiki yako Mina.
Karibu. Hey.
Asante.
Karibu.
Mambo.
Poa, karibu.
Ndio.
Mzima za utokako?
Salama za hapa.
Kwema.
Vipi shemeji?
Yupo kabisa kidogo.
Ah, da. Sasa kuna kitu nataka tuongee.
Eti kuna jambo eti? Wewe naye uishi.
Shoga yangu.
Niambie.
Asubuhi si nilienda mtoni kuchota maji. Mara nasikia Nuru Nuru. Kugeuka nisimwone Brown.
Brown?
Eh. Mbona kama uamini?
Ni Brown au ni umemfananisha?
Nimegeuka na nikamwona kwa macho yangu. Ni yeye.
Ni Brown. Kwa sababu ni kitu ambacho ni kigumu sana kuamini. Brown kweli ni Brown. Oh. Hapana, sitaki kuamini. Ikawaje?
Akataka kuanza kuniuliza habari zako.
Ndio.
Kwani nimemjibu kitu? Sijamjibu chochote. Kwa sababu wewe una maisha yako na yeye ana maisha yake. Yaani sije nikagombanisha ndoa yako.
Okay, sawa. Asante sana kwa ujumbe. Kesho nitapita pale nyumbani au la nitaenda kwa mama.
Basi sawa, mimi nikuache.
Haina shida.
Utaniagea kwa shemeji.
Haina shida, asante sana.
Haya.
Nuru,
Karibu.
nagonga huko kote, kumbe uko umekaa huku. Nitafuta muda wote, kumbe uko hapa.
Karibu Mina.
Mbona umekuwa na huzuni hivyo?
Mina, lazima niwe na huzuni.
Nini shida?
Yaani kila siku nakaa nafikiria, mimi nina mkosi gani Mina? Huwa nakaa najiuliza kila siku mimi nitaolewa lini? Umri unazidi kwenda, sijawahi hata kuletewa posa. Lazima najisikie vibaya.
Ni sawa, lakini upasi kuwa hivyo.
Umri wangu unaenda, lakini Mina, nyinyi wote ni wadogo kwangu, lakini wote mmeshaolewa. Mimi mpaka lini Mina?
Ni sawa, lakini ipo siku, muda ukifika tu, ipo siku utakuja kutolewa na utaolewa na utaishi kwenye ndoa yako. Naomba basi urelax.
Hapana Mina.
Please, kweli.
Sio nina mkosi gani Mina?
Hapana shoga yangu. Hapana, hebu relax kwanza. Upasi kuwa hivi. Ipo siku Mungu atakuona pia, utatolewa barua, utaolewa. Muda ukifika tu, ila sio unakaa unawaza kama hivyo unakosa amani.
Umri wangu unaenda Mina.
Sawa? Hapana. Mungu ana yani kila binadamu anapangiwa nani yake, ratiba yake. Kwa hiyo ikishafika ratiba yako, basi usijali shoga yangu, utaolewa. Sawa?
Najisikia vibaya kwa sababu mamangu naye najisikia vibaya.
Sawa, pole, pole, usijali. Pole.
Mina, Mina, ndani nini? Tumbo. Wewe angalia dawa. Naomba yako kuangalia dawa. Pata dawa. Sawa. Ngoja.
Watu. Ah, kumbe nyinyi ndio wezi. Wewe nani kwenye madirisha ya watu? Ah, kumbe nyinyi ndio wezi. Unakimbia eh? Nakwambiaje? Yaani hapa huyu mwanamke asingeumwa tumbo, leo tungeisha. Leo tungeisha humu, tungeisha. Sijakarudi. Sijakarudi tena akanivizia. Hey! Na tayari kwa ameshaanza kufanya haya. Basi ngoja sasa nikete kidogo tu hapa. Nitatoka kweli kweli kuumwa usiku. Hapa tayari haya. Sasa naogopa kwamba mimi naenda kuja.
Mina.
Hey, Tunu.
Za siku.
Salama.
Habari.
Hey jamani. Upo?
Nipo, mbona huonekani?
Nipo, uko wapi?
Sasa nilisafiri.
Kwa umerudi.
Nimerudi.
Hey, naona mambo sio mabaya.
Kwa nini?
Haya bwana.
Vitu vya kawaida hivi shoga yangu.
Nakwambia lazima mpate nyie. Sio ndo tushafungiwa ndani tena hivyo.
Ah, kola bahati lakini shoga yangu unajua eh?
Kama mwenzangu sio kwa staili hiyo.
Kola bahati shoga yangu. Mbona huonekani shoga yangu vipi?
Shoga yangu mimi nimefungiwa ndani.
Umeolewa.
Nimefungiwa ndani mwenzako nimeolewa. Basi mimi naishi hapo tu mbele, pita hivi hapo. Ndo naelekea nyumbani hapa.
Mina, mimi namshukuru Mungu. Nimerudi, nimekuta uko salama salimini kabisa. Na pia ninachokishukuru mimi huko nilikoenda, Mungu amenisaidia, nimepambana, nimefanikisha yale malengo ambayo tulikuwa tumeyapanga. Umenielewa? Lakini cha ajabu ambacho mimi kinanishangaza, ambacho ni kinaniumiza kichwa, nimerudi huku napata taarifa zako kwamba wewe umeshaolewa. Yaani hicho kitu mimi ndio kinanishangaza kweli. Umeshasahau tuliokaa tumezungumza mimi na wewe. Hivi ulifikiria kitu gani? Hebu niambie. Mina, yaani sikuelewi. Unajua sikuelewi? Unanichanganya kweli. Nimetoka huko mimi nimekuja sasa kukuchukua. Ili tukaanze maisha. Kama mimi bado nakuhitaji. Mimi nakupenda Mina. Siwezi kuyakatisha malengo yangu mimi na wewe. Mimi sio tu wale vijana ambao wanawadanganya wanawake. Hapana, mimi natumia na akili zangu timamu. Na pia nina upendo wa dhati kwako. Lakini kumbe mwenzangu wewe ulikuwa na tunaongea huku inatokea huku. Umeshanivuruga.
Mina, sinaongea na wewe.
Sio mbaya, tumekutana pia. Hata mimi sikumaanisha kama ninaumwa.
Sasa mbona unanichanganya? Sielewi.
Yaani na mimi mwenyewe pia siumwi, ni mzima wa afya. Tena mzima kabisa. Heri, huumwi na mimi siumwi. Tumekutana wote wazima. Hakuna wa kumuumiza mwenzie. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea na jambo letu. Sasa mbona hauna furaha? Mimi nataka ufurahi. Wewe huumwi na mimi siumwi. Jambo la heri linaendelea na ulishakubali. Yes. Mina, nilijua ukisikia hilo utafurahi. Sasa why? Utakuwa unafurahi moyoni moyoni.
Nimeamua itakavyokuwa na iwe tu.
Umeamua nini tena Mina? Kama kuongea tushaongea tumeyamaliza. Inafahamika sasa hivi umebaki na Joy mume wako na Brown na maisha yake, nini tena?
Brown ananipenda sana. Brown ni mwanaume wa ndoto zangu. Nimepanga mengi sana na Brown. Ila tu ni harakati za utafutaji, kumbuka. Lakini nampenda sana. Sitoweza bila yeye.
Huyo Brown aliondoka na muda gani mpaka sasa hivi? Unajua alikuwa wapi mpaka karudi sasa hivi unaanza kumpapatikia urudiane naye? Amekutelekeza kwa muda gani? Kwa nini usikae ukatulia tu Mina na ndoa yako?
Nuru, mapenzi huwa hayafichiki. Brown anaonesha kabisa kuwa ananipenda. Anaonesha kabisa kuwa yuko kwa ajili yangu. Lakini nimeolewa sawa, ni kwa ajili ya kumridhisha mama. Una asilimia ngapi za kuamini kwamba yule mwanaume ananipenda kweli?
Litakalo kukuta Mina, usinihusishe kwa chochote. Sitaki kusikia chochote kuhusu kutoka kwako. Yaani na ushoga basi.
Nalipa kisasi. Huu ni mwiba, huu ni mwiba, huu ni mwiba, unachoma. Huu ni mwiba.
Unaona enjoy leo umefurahi.
Sana. Kwezi ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria na kiwaza ni kwa muda mrefu sana.
Okay, sawa. Twende nyumbani basi. Ina maana
Hivi tushamaliza tayari kwani? Mimi natamani bado tuendelee kidogo
wow. Leo naona kuna mengi unakuniambia leo.
sana.
Hebu niambie na kimoja kimoja.
Mshika kwanza basi tena. Nalionaje? Hilo ni ua. Ngoja nifafanulie kuhusu ua. Hili ni ua je? Ni zuri pindi lilivyochanua na linapendeza kama vile mahusiano, jinsi hata mimi na wewe kwa sasa hivi jinsi tulivyo.
Hapo umenipa mtihani kidogo. Lakini hili ni ua. Nzuri sana.
Likisha nyauka itakuwa ni kama ni kuni au ni takataka, si ndio? Likisha kuwa takataka, ukichukua kibiriti ukaichoma, inaungua na inabaki majivu.
Unamaanisha nini?
Hapana, ni ufafanulie tu kuhusu ua. Ni ua tu.
Naona mafumbo yako ya leo yamenizidi.
Hapana, ni ua tu, ni ua. Hapana shida.
Ah, basi nenda nyumbani.
Mwanangu, kama na yani sijakuelewa vizuri, hebu
Ndiyo mama, nilipotoka kazini jana, nimefika nyumbani sijamkuta mwenzangu. Na nimezunguka kwa marafiki zake wote, sijabahatika kumpata. Na amechukua kila kitu chake, na maanisha nguo. Ndio maana mguu wangu wa pili ukawa ni hapa nyumbani kujua kama amefika.
au mmegombana nyinyi?
Na mama, hatujagombana. Hatujagombana, hata kama tungegombana huwa mara nyingi tunakaa chini tunazungumza anaisha. Lakini cha kushangaza hii leo sielewi. Sielewi. Eti Shem, unajua yule ni mdogo wako, tena ni damu moja.
Ndio.
Na nyinyi mnajuana sana nyendo zenu. Unaweza kuwa unafahamu alipo.
Kwa kweli sifahamu aliko Mina.
Nuru, utakuwa unajua mwenzio alipo kweli?
Mama, mimi sijui alipo Mina. Kwa nini ningewacha muhangaike namna hii? Sijui alipo kwa kweli. Nilipoonana naye juzi. Toka nilipopita kwake kumsalimia, ndio siku ile ilikuwa siku ya mwisho sijaonana naye tena Mina. Kwa hiyo sijui alipo.
Huyu mtoto atakuwa ameenda wapi?
Sawa mama, acha niwaache. Shem, kwa heri.
Karibu sana Shem.
Haya, sasa.
Subiri nikusindikize mwanangu kidogo. Subiri nikutoe.
Brownie ananipenda sana. Brownie ni mwanaume wa ndoto zangu. Nimepanga mengi sana na Brownie, ila tu ni harakati za utafutaji, kumbuka. Lakini nampenda sana, sitoweza bila yeye.
Huyo Brown aliondoka ana muda gani mpaka sasa hivi? Unajua alikuwa wapi mpaka karudi sasa hivi unaanza kumpapatikia urudiane naye? Amekutelekeza kwa muda gani? Kwa nini usikae ukatulia tu Mina na ndoa yako?
Nuru, mapenzi huwa hayafichiki.
Jamani Mina, unaamini maamuzi uliyofanya ni sahihi kwako kweli? Na kama ni sahihi basi Mwenyezi Mungu aweke heri kwako.
Niambie mama.
Safi. Bi mpenzi wangu,
Niambie mama.
najua ni muda mrefu sana umeondoka.
Yeah.
Si unakumbuka kipindi kile tunakuja maji yalikuwa yanaishia humu kabisa.
Ndiyo alikuwa huku mpaka kule.
Yeah, lakini sasa hivi ni yako yani yamepungua yamepungua mpaka yamepungua tena.
Lakini sasa hivi nashangaa maji yamepungua.
Kiasi kwamba umeenda umechelewa. Kwa hiyo upendo wangu basi ulikuwa unashuka taratibu taratibu, lakini kizuri zaidi Mungu kakurudisha tena. Kwa hiyo hamna kilichoharibika.
Sawa kabisa. Sasa mimi nataka nikutoe wasiwasi.
Yeah.
Unasikia? Mimi nimerudi. Na tuachane na yale yaliyopita. Yale yalishakwisha kupita. Unaelewa? Mimi nakuhakikishia. Mimi bado niko kwenye mstari. Yaani sijapinda hata moja.
Ndio.
Umeelewa? Kwa mimi nimekuja, naamini kabisa mimi bila wewe sitatimiza malengo yangu. Na mimi naamini hicho ulichokifanya sio kwa akili zako. Mimi nakuelewa vizuri.
Ni kweli.
Kwa ndio maana sina wasiwasi na wewe na wala sijakata tamaa. Nimekuja tufungue ukurasa mpya wa mapenzi yetu.
Sina wasiwasi kwa hilo, ila tu ulivyoondoka ndoto zangu nyingi sana zilisimama. Unakumbuka pale kwenye kile chuo ambacho ulipambania kwa ajili ya mimi kwenda kupata mafunzo?
Ya, nakumbuka.
Hakikuendelea tena.
Mimi najua. Na mimi nachoshukuru Mungu bado unaonyesha ushirikiano na mimi. Hicho ndio ninachoshukuru Mungu.
Yeah.
Kwamba bado uko pamoja na mimi ingawa uko huko. Ila kuhusu mambo ya chuo, acha hicho chuo, mimi nimeshakuja nakwambia. Ni ndo nimerudi hivi Mina. Nitakupeleka shule ambazo za hela, shule nzuri, sio hizo. Sawa? Kwa mimi ninachohitaji kwako, naomba ushirikiano wako tena kama mwanzo. Umeelewa? Yaani ondoa shaka kabisa mpenzi wangu.
Yeah. Kwa hiyo pale sirudi tena kwenye kile chuo.
Huwezi kurudi tena pale.
Wanipeleka zaidi.
Yaani nakupandisha juu kule kwa wenyewe kule. Watoto wa Masaki kule si wapi, wanakosoma au huko, mimi ndo nakupeleka. Mimi ndo nimerudi sasa mama.
Yeah.
Umeelewa?
Nakuaminia, ndio maana nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia mpenzi wangu. Ndio maana sikati tamaa. Na wala ndio maana sina wasiwasi na wewe kabisa. Yaani nikikuangalia hivi, sina wasiwasi.
Lakini ulizidi umeondoka ni
Wewe acha tu maisha. Si unajua tena mtaani hapa nilikuwa sielewi. Kweli inibidi mimi ni force. Nimekuahidi vitu vingi afu nikiangalia nchi unazozifanya hazitotimiza yale mambo. Ndio maana nikaona nichomoke, ingawa nimekaa, nimerudi.
Ni kweli.
Si nimerudi?
Yeah.
Nimerudi mama.
Umerudi na mimi nimekupokea, nakwambia karibu.
Nakukubali sana mama. Nakukubali mpenzi wangu.
Okay.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
Pale kuna samaki pale.
Hebu ushajiwe tu.
Rusha. Rusha kule. Rusha kule.
Kule mbali kabisa.
Rusha kule, leta nikuonyeshe. Ngoja mimi nikuonyeshe. Rusha kule. Kule kama mimi.
Oh, ni hivi.
Ehe. Rusha na pale. Wewe unashinda nini bwana? Rusha hivi.
Naogopa.
Wewe kama sio mtoto wa mjini bwana.
Naogopa.
Umeona?